Kituo cha Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele kilichopo hapa mkoani Mtwara kimetoa mafunzo ya mbinu bora ya kilimo cha ufuta kwa wakulima zaidi ya 100. Mafunzo yaliyofanyika katika kanisa la Baptisti lililopo kijiji cha Imekuwa, kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara. Akitoa mafunzo hayo, mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa kutoka kituo cha TARI Naliendele, Bwana Joseph Nzunda ameelezea kwa kina kuhusu mafunzo hayo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV, na kukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Na mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa, nafanya kazi na taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, niko TARI Naliendele. Leo tupo hapa katika kijiji cha Imekuwa, ni kata ya Naumbu, iko ndani ya Mtwara. Na lengo kubwa ni kuja kutoa mafunzo kuhusiana na kilimo cha ufuta, mbinu bora za kilimo cha ufuta. Kwa bahati nzuri tumekutana na wakulima takriban 110 na tumewafundisha namna ya kupanda. Kwa bahati nzuri ni muda ambao watu wanapanda, kwa hiyo tunaamini tumekuja muda mwafaka na wengi wameipokea. Tumeeleza jinsi ya kupanda, uchaguaji wa mbegu na uandaaji wa shamba, namna ya kupanda, kupunguzia, kutunza zao lenyewe. Kwa hiyo agronomia yote ya mmea tumefundisha, na tunashukuru kwamba hapa kanisa la Baptisti ndio ambalo limeweza kuunganisha, linataka kumkomboa mtu mwili na roho. Kwa hiyo kwa upande wa mwili linaona kwamba watu ni lazima wajiwezeshe kiuchumi, waweze kupata na kuzalisha mazao kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tumefanikisha zoezi limeenda vizuri, wamefurahi na tunaamini na sisi pia tutaongeza uzalishaji wote kwa pamoja.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Baptisti Imekuwa Majengo, ambaye pia ni mwangalizi wa makanisa ya Baptisti kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, Mchungaji Sylvester Buriani Mlaponi amesema mafunzo hayo ni mazuri na amelenga watu wa dini zote.
Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga watu wa dini zote. Tumehama huko kwenye mambo ya dini, tunaangalia uchumi na maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla, hasa anayeishi katika maeneo haya. Mafunzo haya baada ya kuyapata leo yamekuwa mafunzo mazuri, hasa mafunzo ya upandaji wa ufuta. Watu ambao walikuwa wanahojiwa hapa na wataalamu wetu wameonyesha kwamba walikuwa hawajui kabisa namna ya kupanda ufuta. Walikuwa wanachota na kupanda kama kawaida tu. Kwa hiyo kilo moja ya ufuta ilikuwa inachukua sehemu ndogo ambayo ingekuwa imechukua ekari nzima. Lakini mafunzo ya leo yamefungua watu, yametufungua.
Naitwa Zainabu Ali Ibrahim, ni mkazi wa kijiji cha Majengo. Mafunzo ya leo kwa kweli nimeyapokea vizuri na nimejifunza kuhusu elimu ya ulimaji wa ufuta pamoja na upandaji. Mafunzo haya yanakuwa kwenye msaada mkubwa endapo kama tutayafuatilia na tutakuwa tunazidi kuongeza bidii zetu na sisi pia, ili tuendelee na mafunzo yetu jinsi tulivyojifunza, na katika mapato yetu ya shambani tunabidi tuwe nayo hivyo hivyo baada ya kuyafuatilia.
Hapo mwanzo kabla ya TARI kuwapa mafunzo haya, mlikuwa mnapandaje ufuta?
Tulikuwa tu tunapanda tu kama kawaida, yani kama mtama tu tulikuwa tunamwaga mwaga, tulikuwa tu tunapanda mashimo tu tofauti tofauti, kwa maana tukishindwa jinsi ya kufuatilia kiutaalamu zaidi jinsi tunavyopanda sasa hivi.
Lakini baada ya elimu,
Baada ya elimu sasa hivi mimi nategemea kwamba tutaenda vizuri.
Naitwa Martin Mpelumbe, ni mkazi wa hapa Imekuwa, na ni mzazi mmojawapo na ni mkulima pia. Ujio huu mimi nasema usiwe mwisho, kwa sababu elimu niliyoipata leo ni kubwa zaidi, na asilimia kubwa ni waasi tu, niwahusie wale wenzangu ambao leo hawakuwepo hapa. Masomo tuliyoyapata leo kupitia zao la ufuta ni mazuri na ni makubwa sana. Waliokosa watakuwa wamekosa, lakini hawajakosa kitu, kwa sababu sisi bado tumeipata ile elimu. Wataipata ile elimu kupitia kwetu sisi.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.